Jumapili tulivu kabisa tarehe 20 mwezi wa 10 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko shaniba za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inasema Samatta aipigia saluti Taifa Stars, Karia atoa neno, amewapa hongera kwa kufanikiwa kufuzu michuano ya CHAN. Habari nyingine nasema Neymar afichua mazito Barcelona, magoli atoa ya moyoni. Na habari nyingine nasema Pascal Wawa abadili mapigo. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa nasema mashujaa wamerudi, Yanga matumaini kibao. Habari nyingine nasema Minziro ajitwisha zigo la Kanu. Gigimani asema sikwenda kanisani kutafuta kiki. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa nasema siri ushindi Taifa Stars, JKT yapoteza kwa City Oilers. Na habari nyingine nasema Zahera iweka kiporo Pyramids akianza na mbao. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema mashujaa wamerejea, Sosha atakwepa mtego uliomnasa Mourinho. Na habari nyingine nasema Yanga yatua Mwanza yaianzia kazi Pyramids. Matola aeleza Stars ilivyopindua meza. Na habari nyingine nasema Namungo Mtibwa zatakata ligi kuu. Nimewajibu kwa vitendo, atamba Nchimbi. Na habari nyingine nasema Nay wa Mitego amkubali Magufuli. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Zahera kuboresha safu ya ushambuliaji. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inasema upepo Simba ni zaidi ya kisulisuli. Na habari nyingine nasema Yanga kuikamua Pyramids jua kali. Na habari nyingine nasema Pyramids hali tete kisa Yanga. Shiboub akumbushia alivyowaliza Azam ngao ya jamii. Na habari nyingine nasema Atletico Madrid waanza kumfukuzia Cavani. Yanga yaliteka jiji la Mwanza, Makame Feitoto ndani ya nyumba. Brazil Simba akamia kuitungua Azam. Muuaji wa Stars ahidi makubwa. Na habari nyingine nasema Erasto Nyoni aweka rekodi. Ni rekodi gani hiyo? Basi nunua gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema mashujaa wamerudi, ni Taifa Stars wakiwa wanatua ambapo waliweza kutua jana. Habari nyingine nasema hii ya Man U Liver picha linaisha. Gazeti Dimba katika ukurasa wake wa mwisho inapambwa na habari kubwa inasema weka mbali. Hii ya Man United Liver picha linaisha kwa wanaume hawa. Na habari nyingine nasema Barcelona moto kuotea mbali La Liga. Gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema Yanga wajanja yaanza upya, Zahera afunguka awakaushia Waarabu. Na habari nyingine nasema Nyoni aanika siri ya ushindi. Rekodi ya mabao pasua kichwa ligi kuu bara. Na habari nyingine nasema tetemeko EPL chapa ilale tu. Kotei Niyonzima wanataka kurudi. Kumbe Stars ilipenya hapa bwana. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa nasema Mane naye sasa apewe. Apewe nini? Basi nunua gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na tetesi za masaa majibu katika ukurasa wa 7, Zidane afunguka alichoongea na Paul Pogba huko Dubai. Ni gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Kabla tujaondoka, basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Hapa kuna katuni ya kijiwe chetu katika gazeti hili la Dimba, ambapo katuni ya kijiwe chetu hapa kuna Manchester United, Liver na ikabidhi roho yangu mikononi mwako. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba hapa ipo na jamaa yake anaongea naye. Huyu mwenzake anamuuliza, umesema wiki hii umekwenda nje mara 4? Mzee Baba anasema ndio. Wewe ni mtumishi wa umma, serikali ilikupa kibali? Mzee Baba anasema hapana. Kisha anaongeza anasema, yaani kile choo changu mwenyewe halafu nikitoka kujisaidia nilipe? Huyu jamaa anashangaa anamwambia, ulishawahi kupimwa kama huna kichaa? Na katuni nyingine, katuni ya Wakudata. Wakudata bwana, hapo na wanafunzi wamebeba nani loka lake anampeleka shule. Sasa mwanafunzi anamuuliza, mbona shule yetu tumeipita? Wakudata anamjibu anasema, si ulisema unataka elimu ya juu? Mwanafunzi anajibu anasema ndio. Wakudata anamwambia, nakupeleka kwenye mtu kasomea juu.